Masanja Television.
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe.
Ukiwa baba askofu nchini Tanzania, unaozungumziaje mchango wa Bosi Ruge katika tasnia, lakini katika nyanja ya jamii hapa nchini Tanzania?
Kama nilivyosema tangu awali kwamba mimi nafikiri ni muhimu sasa kuwapa watu heshima watu wakiwa hai. Mara nyingi kwenye misiba kama hii tunasema mambo mengi sana mazuri ambayo mtu alifanya, lakini mtu huyo hana nafasi ya kuyasikia. Ni muhimu sana mtu akifanya jambo jema tumwambie umefanya jambo jema. Nimeona msibani kijana mmoja anasema Ruge aliniweka hapa mjini, alibadilisha maisha yangu. Nikamuuliza ulimwambia, lakini yeye mwenyewe alipokuwa hai? Akasema nilimwambia. Kwa hiyo ni muhimu kuthamini watu wakiwa hai na kusema maneno mazuri juu yao. Inaonekana Ruge aligusa watu wengi, ndio maana watu wengi namna hiyo, kwa sababu ya mchango wake kwa watu kwenye maisha ya watu.
Yapo makundi ambayo yamegawanyika sasa hivi mtaani, wapo ambao wanaongelea sifa ambazo sio nzuri kuhusiana na marehemu Bosi Ruge. Kama mchungaji ambaye kazi yako ni kuionya, kuelimisha jamii, unazungumziaje kuhusiana na hilo?
Duniani kuna filosofia ya dunia kwamba unapokuwa mkubwa utatengeneza marafiki wengi sana na adui wengi sana. Na siku zote adui hawezi kuongelea vizuri, lakini la muhimu kwa sasa hivi kwamba Ruge alikuwa kijana mzuri na alikuwa anapenda watu, ameinua watu wengi. Watu wengi wanalia kwa sababu amegusa maisha yao. Lakini adui wa maisha yupo na rafiki wa maisha yupo.
Kama mtumishi wa Mungu, Ruge Mutahaba amekuwa na mchango gani kwako katika huduma, katika kuelimisha jamii ambayo kila siku hiyo ndo tunafanya nao kazi, tupo kwa ajili yao kuwaelimisha na kuwapa maneno ya Mungu?
Mimi nilikuwa naongea naye mambo ya ndani sana. Bahati mbaya kwa sababu hayupo, siwezi kuyasema, lakini najua mambo mengi ya ndani sana kuhusu yeye. Lakini niseme kwa ufupi kwamba taa ya Clouds Media imezimika katikati ya giza.
Kwa nini askofu?
Ndio hivyo nimesema
Watu wanatamani kufahamu ni nini ambacho kipo hapo katika msemo wako huo mzito.
kwamba taa imezimika katikati ya giza. Ni imezimika. Taa ikizimika imezimika, ama umeme umekata ama mafuta yameisha.
Sawa. Tunaweza tukakilinganisha na kile ambacho watu wanasema kwamba Clouds imekufa baada ya Ruge Mutahaba kufariki.
Mimi sijasema. Mimi nimesema tu taa ya Clouds Media imezimika katikati ya giza. Basi.
Asante sana askofu.
Asante sana. Haya.
Masanja Television.